Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuipoka ubingwa wa AFCON timu ya taifa ya Senegal na kuipatia ubingwa timu ya taifa ya Morocco. Bwana, kwa mara ya kwanza rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe bwana ametoa kauli yake ya kwanza kufuatia uamuzi wa kamati huru ya rufaa ya CAF uliomtangaza Morocco kuwa mabingwa wapya wa AFCON 2025. Kupitia taarifa ya video iliyotolewa baada ya hukumu hiyo, Motsepe amesema ni muhimu kwa kila upande kuheshimu maamuzi yaliyofikiwa na vyombo husika ndani ya CAF, akisisitiza kuwa mchakato mzima uliendeshwa kwa uhuru kwa kuzingatia taratibu, kanuni na misingi ya haki bila upendeleo wa aina yoyote. Ameeleza kuwa CAF ina wajibu mkubwa wa kulinda uadilifu wa mashindano yake na kuhakikisha kuwa kila uamuzi unaofanywa unazingatia sheria, ushahidi uliowasilishwa pamoja na maslahi mapana ya maendeleo ya soka barani Afrika. Kwa mujibu wa kauli yake, jambo la msingi kwa sasa ni kulinda heshima ya mashindano ya AFCON na kuonesha kuwa taasisi za soka Afrika zina uwezo wa kusimamia masuala mazito kwa weledi na kwa mujibu wa sheria. Motsepe ameongeza kuwa ingawa uamuzi huo umezua mjadala mkubwa na hisia tofauti kutoka kwa wadau wa soka ndani na nje ya bara la Afrika, ni wajibu wa kila mdau kuamini mifumo iliyowekwa na kuheshimu maamuzi ya kisheria yanapotolewa. Amesema kuwa hatua hiyo haikuchukuliwa kwa papara papara, bali ilifuata mchakato kamili uliowapa nafasi wahusika wote kusikilizwa kabla ya hitimisho kufikiwa. Sasa haya ni moja tu kati ya maneno ambayo ameyazungumza. Kauli yenyewe ya Motsepe hii hapa, akitoa ufafanuzi juu ya kile ambacho kimetokea, juu ya kile ambacho kimeleta mijadala mikubwa sana kwa wadau wa soka barani Afrika, na si tu kwa wadau wa soka barani Afrika, duniani kote tumeona swala hili ambalo limeamuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kuipatia ubingwa Morocco. Bwana, watu wamefunguka, watu wametoa maoni yao, wachezaji kwenye mabara mengine wamezungumza, lakini hii ndio kauli ya Motsepe mara baada ya maamuzi ambayo yametolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, akiwa ndiye rais wa shirikisho hilo.
Been informed of the ruling by the CAF Appeals Board concerning the appeal by Morocco relating to the AFCON Morocco 2025 final match. And I previously expressed my extreme disappointment with the incidences that took place at the final match. And the important thing of what happened on that final match is it undermines the good work that CAF has done over many, many years to ensure that there's integrity, that there's respect, that there's ethics, that there's governance, as well as credibility of the results of our football matches. The occurrences, those incidences at the final match of the AFCON Morocco exposes is the work that we are still dealing with concerning the suspicion and distrust. It's a legacy issue. When I became president, one of the major concerns was the impartiality, the independence, and the respect of referees and match commissioners. And a lot of good, good work has been done, but there continues to be suspicion because it's a legacy issue. It's something that has been there for many, many years, and we consistently deal with that because that's critically important. Another important matter that these incidences at the final match brought to the fore is the independence and the respect of our judicial bodies. We, in choosing the members of our judicial bodies, we followed a different path, different from what had been the case before. We invited each member association and we invited every Zone, the six regional areas or the six zones in CAF, to give us names of respected judges and respected lawyers, because it is important that the decisions of our disciplinary board, the CAF disciplinary board, and the decisions of the CAF appeals board is viewed with the respect and integrity that's very important to us. So if you look at the composition of those bodies, they reflect some of the most respected lawyers and judges on the continent. And but we will still have to deal with this, with the perceptions and the concerns about the integrity. It's an ongoing issue. We are very clear at CAF that we are enormously committed to ensure that not only in terms of what we do, because we've implemented best practices, we've identified judges and lawyers from every region, from every zone, in the 50, you know, from the 54 countries in Africa, to make sure that these are people who have integrity and have a track record. And partly the independence is reflected by the decisions that were taken by the two bodies. The CAF Disciplinary Board took one decision. The CAF Appeals Board took a totally different position. And I'm told that Senegal is going to appeal, which is very important. Every one of the 54 nations in Africa have a right to pursue their appeals and their advance interests, not only at the highest level in Africa, in CAF, but also the highest body, which is the CAS. And we will adhere and respect the decision that's taken at the highest level. A critical factor is that not a single country in Africa will be treated in a manner that is more preferential or more advantageous or more favorable than any other country on the African continent. We take what has happened at the final match in Morocco during the AFCON, the Total Energies CAF Morocco 2025, we take it very, very seriously. And we have already started with very important steps to make sure that those areas which have been identified as deficiencies and where there's need for improvement, that the necessary resolutions are passed. We have very high standards that we set for ourselves. It is important for us that ordinary football supporters and spectators in every one of the 54 countries in Africa, in their judgment, not in CAF's judgment, not in my judgment, regard the decisions of our judicial bodies as fair, with integrity and impartiality. And what is equally important, that they regard our referees, our VAR operators, and our match commissioners as people who are fair and just, and those decisions that are taken reflects the impartiality and independence that's critically important.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.